Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna msemo unasema kwamba kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Ni msemo ambao umekuwa ukitumiwa mara nyingi sana na Waswahili pale ambapo wanakuwa wanakisifia kitu, na hii imedhihirika kwa Zuchu Official Zuchu kutoka katika lebo ya WCB. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika leo kwa upande wake mpaka baadhi ya watu wamebaki wanashangaa. Kuna wimbo wa Zuchu bwana, ameimbia Chama cha Mapinduzi. Ni wimbo ambao watu wengi walipokuwa wakiona ile video inatembea walikuwa wanajiuliza huyu ni nani, lakini kumbe bwana kuna kasauti fulani katamu kanapita pale kamdada ambaye mwanzoni kipindi anakuja watu wengi walimbeza na kusema kwamba anaweza akawa hajui kuimba kabisa, lakini kiukweli ukikisikiliza kile kiwimbo kina utamu wake. Kwa hiyo story ni kwamba Zuchu ametoa wimbo kwa kuisifia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema kwamba awamu ya tano ameisifia, alafu pia amemsifia mle ndani katika huo wimbo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibari Dr. Ali Mohamed Shein, nimeona mle ndani amemtaja Kassim Majaliwa, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, wote ameweza kuwataja na kuweza kuwapamba kwa sifa fulani nyingi nyingi, lakini amesifia vile vitu ambavyo Mheshimiwa JPM amekuwa akivifanya. Kwa hiyo ni wimbo ambao umekuja wakati mwafaka, kama ambavyo unajua tunaelekea katika kampeni za uchaguzi wa urais mwaka 2020. Kwa hiyo Zuchu ameleta chakula muda ambao watu wana njaa, na siku zote ukileta chakula mezani watu wakiwa wana njaa lazima kitaliwa kwa ustadi mkubwa. Kwa hiyo wimbo wake watu wameupenda, wameusifia. Nikasema si mbaya tupige story mbili tatu kuhusiana na hili. Watu wengi wamekuwa wakitoa ngoma za kusifia chama, kusifia serikali, na huu ndo muda wake. Kwa hiyo Zuchu naye ameamua kujitosa kutengeneza wimbo huo. Sijafahamu moja kwa moja jina unaitwaje, lakini tunasikia wanaimba sijui Tanzania sasa, mama Magufuli, mama sijui nini nini, kiwimbo fulani kizuri kina sound poa. Sasa Diamond Platnumz kuna maneno fulani ambayo amemwandikia Zuchu kupitia ngoma yake hiyo, na nikufahamishe tu kwamba wimbo huo bado haujaweza kuwa katika platform yoyote ile, sijui YouTube, sijui Audiomack, sijui wapi, haupo. Yani tumeanza kuonea kwa CCM. Kwa hiyo watu wanajiuliza umefikaje huko? Hilo ndio swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba huo wimbo umefikaje huko Dodoma wakati hata YouTube haupo, wapi haupo. Ni nini Zuchu mwenzetu, connection zako zimekuwa za kizazi, zimekuwa kubwa. Lakini tukumbuke mama yake Zuchu ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, Bi Khadija Omar Kopa, na ni mwimbaji kutoka katika ile bendi ya TOT, ni bendi ya CCM kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ndani ya chama, ukute labda mama yake amefanya ukasogea pale. Lakini kwa watu wengine wanasema itakuwa labda connection za bosi wake Diamond Platnumz, kina Babu Tale ni wana CCM, kina Salam, watakuwa moja kwa moja wamemuunganisha labda na upande wa serikali, ukaweza kufika na kuweza kuchezwa pale leo katika ikulu ndogo ya Chamwino kule jijini Dodoma. Sasa kuna kitu ambacho alikiandika Zuchu na Diamond Platnumz pia ameweza kuandika kuhusiana na ngoma hiyo. Kwa upande wa Zuchu, yeye ni kama aamini kilichotokea, akawa ameposti kupitia Instagram page yake na kusema kwamba kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM, oh my God, can you believe this? Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa nchi yetu. Jamani, Mungu asante sana. Huu sio uwezo wangu mimi peke yangu, ni matakwa yako wewe. Nashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kusikiliza na kufurahia wimbo wangu. Hii ni kubwa sana kwangu mimi, sio kawaida, wala sinaacha kushukuru kila wakati. Akawa ameandika vile, akatagi pale Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, Polepole, Ikulu mawasiliano, Gerson Msigwa. Gerson Msigwa ni msemaji wa Ikulu, na watu wanasema kwa sababu tumekuwa tukimuona akiwa na connection hivi, Diamond akiposti kitu ana comment nini, labda itakuwa labda ndo walimtumia yeye akaweza kufikisha huko. Lakini pia kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz naye akuja kaandika, ila we Zuchu unapendwa sana jamani, yaani hujaweka hata YouTube, ila mwisho siku imependwa yako, hakika kizuri cha jiuza. Akamtagi pale miongoni mwa watu ambao wanashughulikia masuala ya mitandao katika crew yao ya Wasafi, akamwambia kwamba Kimkiando, naomba saa 12 huu wimbo uwekwe YouTube ili dunia nzima izidi sikia na kujua mazuri anayofanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, chama na serikali yetu. Akawa ameweka pale, afu akaandika Tanzania ya sasa. Kwa hiyo wimbo unaitwa Tanzania ya sasa kwa sababu ndo unasikia wanaimba Tanzania.
Sasa Magufuli sijui nini nini hivyo vitu kaa hizo. Sasa akawa ameposti vile. Niliona pia na Salam Sharafu alikuja naye akaandika, akaja akampongeza Zuchu akasema CCM chama letu, unapoona chama pendwa viongozi wake wapo kwenye furaha na wenye afya njema, mategemeo ni mazuri kabisa katika nchi. Sema haka kawimbo katamu sana. Akamtagi pale official Zuchu, umetisha sana, Chama cha Mapinduzi. So watu wengi wakaenda pale kupongeza, kila mmoja akaa anajiuliza, watu wanajiuliza wimbo umefikaje wakati hata huku YouTube bado hatujauona. Lakini tunaweza tukasema kwamba Zuchu yuko sehemu sahihi kwa sababu yuko na Simba mwenyewe, mtu ambaye wanasema kama ni fitna pale ndo nyumbani. Kwa hiyo ndo hivyo wimbo umepenya. Lakini mbali na Zuchu, mtu ambaye ametoa wimbo wa CCM mwingine ni Harmonize. Amebadilisha ule wimbo wake wa Mwambieni Hajanikomoa, ameuimba kwa njia kwa kusifia Chama cha Mapinduzi, kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio mara ya kwanza kwa Harmonize kutoa wimbo wa kuhusu CCM au kumuhusu Magufuli, kuhusu chama au kuhusu serikali. Kama unakumbuka, alibadilisha wimbo wake wa Kwangwaru ambao amemshirikisha Diamond na akawa amemwimbia Magufuli, unaitwaga hivyo Magufuli. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vingi sana vikitokea katika kampeni za uchaguzi mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengi wataweza kuperform, hasa hawa ambao wamebadilisha nyimbo zao. Ngoja tuone namna ambavyo upinzani utakuwa mkubwa, kwa sababu unapotoa ngoma ya kusifia hivi unakuwa unahitajika sasa zile sehemu kama hizo. So unakumbuka Harmonize alivyotoa wimbo wake Kwangwaru remix ambao tunasema alimwimbia Magufuli, kila sehemu ambapo rais yupo Harmonize alikuwa anaenda. Kwa sasa hivi Zuchu ameongezeka, lakini pia kuna wimbo Nandi naye alitoa naye pia wimbo wake wa kumsifia Magufuli. Kwa hiyo wacha tuone, sisi tunawatakia heri tu, waendelee kutengeneza vitu vizuri, na huu ndo wakati wao, wakati wa kampeni ndo wakati wa kupiga hela. Kwa hiyo tutaanza kumuona Zuchu na mama yake Bi Khadija wakiwa kwenye majukwaa ya vyama huko wakipiga pesa. Haya bwana, hicho ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Zuchu.
Tupunguze majungu, tupunguze kushindanishana uongo. Unaona kabisa mtu hana uwezo wa kushindana na fulani, lakini watu watataka waforce wamshindanishi na mtu fulani.
Kwa upande mwingine, Diamond Platnumz ametupa dongo gizani kwa kuweza kusema kwamba mashabiki msimlinganishe na watu ambao hata theluthi hawezi kulingana naye. Yaani acheni kabisa mambo ya kuwa sijui oh Diamond na Alikiba nani mkali, oh Diamond na Harmonize naye mkali, oh Diamond Aisha toka katika hizo level, now yuko next level. Acheni mambo ya kumlinganisha. Kauli hii ameizungumza wapi? Kama ambavyo nimekujuza katika story iliyopita, Diamond Platnumz amefikisha bilioni 1 watazamaji ambao wanamtazama katika YouTube channel yake. Kwa hiyo sasa baada ya kufikisha views hao, siku ya leo kuna surprise moja ambao amefanyiwa na ndugu zake kutoka katika crew yake ya Wasafi. Wamempelekea keki kwenda kumpongeza, akawa anafanyiwa pale interview, akashukuru Mwenyezi Mungu kumfikisha hapo alipo, si kwa nguvu zake, akawashukuru mashabiki, wasanii wenzie, crew yake nzima ya Wasafi, uongozi, watu ambao wamekuwa wakimpush kazi zake kuzitazama na kuzidi kufanya vizuri zaidi. Akasema pia tuache kulinganisha watu kwa uongo. Yaani tunakuwa tunawasifia watu kiuongo kwamba Harmonize ni mkubwa bwana, Diamond kitu gani? Alikiba ni mkubwa, Diamond kitu gani? Vitu kaa hizo anasema tuache uongo. Hajamention Alikiba na Harmonize, lakini ndo watu ambao tunajua watu wamekuwa wakimlinganisha nao sana. Akasema kwamba acheni kulinganisha vitu ambavyo vinakuwa hata havisogeleani katika kulinganishwa. Yaani unakuta mtu unaanza kusema kwamba yani Diamond na Alikiba wanalingana, hapana. Amesema hapana, msimlinganishe na watu tofauti tofauti. Kulinganisha uongo wakati ukweli unaonekana. Ukweli unaonekana, anapiga ma views bilioni 1. Yaani ndo tuseme Tanzania ndo wa kwanza, Afrika ndo yeye. Haya sasa, sijui nani mwingine wa kwenda kumlinganisha naye. Hicho ndicho ambacho anamaanisha kwamba kama mnaweza kunilinganisha mimi na mtu mwingine, huyo mwingine amefikia hata robo, amenisogelea hata theluthi. Ndicho hicho ambacho alikuwa anamaanisha kwamba yani kama mtamlinganisha basi mlinganisheni na watu wa mambele huko, watu ambao kidogo wanasogeleana katika hata hizo rekodi, wanaweza hata kuvunja rekodi yake siku moja. Lakini wote hawa ambao mmekuwa mkimlinganisha naye hata theluthi hata robo hawafiki. Sasa kwa nini mnakuwa mnamlinganisha vitu kaa hizo? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amemaanisha Diamond Platnumz. Dropisha comment yako katika hili, utuambie unazungumziaje kauli yake kusema kwamba asilinganishwe ovyo na watu ambao hawamsogelei hata kidogo. Una lipi la kusema? Lakini pia katika ngoma ya Zuchu kama umetazama, drop your comment alafu sisi tutapita nayo. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.